Habari zenu, leo nataka niongelee kuhusu kujipenda. Kwa sababu tumesema upendo ni nguvu kubwa sana. Upendo unaweza kuvuta vitu kuja kwako. Upendo ndo kila kitu. Kwa hiyo leo tuongelee kujipenda. Self love, yani kujipenda wewe binafsi, kupenda nafsi yako. Kitu ambacho wengi hamfahamu ni kwamba wewe hapo ulivyo au mimi nilivyo, sie huyu unayeonekana nje. Hiki kinachoonekana nje ni mwili wangu. Kwa hiyo mtakiwa mjue yupo yule ambaye ndo anatoa, anajimilikisha. Yupo yule ambaye anasema mwili wangu, mikono yangu, macho yangu. Kwa hiyo hiyo yangu inamaanisha kuna self, nafsi, kuna nafsi iliyopo ndani yangu. Hiyo nafsi sasa ndio inayojibinafsisha vitu vyote hivi. Na mnatakiwa mjue kwamba, ambayo itawasaidia kuonyesha kwamba mimi hapa niliyopo nje au wewe ulio nje, huu mwili wako, mwili wa nje, mwili wako kuna nafsi ndani. Kwenye huu mfano nitakao hapa. Kwenye biology tukiwa tunasoma darasani tulifundishwa kwamba kuna milango mitano ya fahamu. Kuna macho, pua, mdomo, ngozi. Hizi njia zote ni zile ambazo zimetajwa, milango ya fahamu ipo kwenye mwili. Lakini haimaanishi kwamba huko ndani hauna nafsi, yani hauna kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi. Sasa hapo ulipo sema neno nina bila kufungua mdomo. Yaani usema tu ndani yako nina. Sasa umeweza kusema nina kwa maana huko ndani kuna mdomo. Lakini vile vile umejisikia mwenyewe ukisema nina bila kufungua mdomo. Japokuwa masikio yako kwa nje, lakini ndani umesikia ukisema nina. Kwa hiyo inamaanisha kuna kitu extra ndani. Ndio kila kitu kilichopo ndani. Hicho kina uwezo wa kuona mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo huko ndani ndo kuna wewe. Wewe hapo upo huko uko ndani. Mwili ni wa kwako wewe uliopo ndani. Kwa hiyo wewe ndo self mwenyewe, ndo tunayemzungumzia. Wewe ndo unayetakiwa ujipende. Wewe huyo ndo utakayeenda kulazwa mahali pema peponi. Wewe haufi, unalazwa mahali pema peponi. Kitakachokufa ni mwili wako. Kitakachorudi mavumbini ni mwili wako. Ndio maana hata sisi wote ni tunaitwa Abrahamic religion. Ni dini zile ambazo tumetokana na baba wetu mmoja wa imani anaitwa Ibrahim. Wakristo, Waislamu na Wajush, Wayahudi. Wote tunaamini katika Mungu mmoja na baba yetu wa imani ni Ibrahim. Sasa wote tunajua kwamba Mungu alimuumba binadamu kwa kumfinyanga. Whatever jinsi ambavyo kila dini inaelezea, lakini kwa jibu kwa njia rahisi ni kwamba alifinyangwa na udongo. Baada ya hapo Mungu akampa pumzi yake, huyo mtu ndo akapata uhai. Kwa maana ile pumzi, wewe mwenyewe connect dots, ile pumzi ambayo Mungu alimpa mtu ndio ikamwamsha. Kwa hiyo mtu atakapofariki ule mwili wake utarudi kwenye udongo, lakini ile pumzi ambayo ndio roho itaendelea kuhifadhiwa sehemu. Sasa hapo hatuna uhakika, lakini kiduniani watu tunasema tu Mungu anailaza roho mahala pema peponi, lakini we are not sure kama inalazwa au ndo aenda kuzaliwa mtu mwingine kwa roho hiyo, ama inaenda ku happen kitu gani, we don't know. Labda mtu mpaka pale utakapofariki ndo utajua huko kinachoenda kutokea mbele ya safari, lakini wewe ni self. Nilishawahi kuwaonyesha picha, nikaonyesha umbo la nje la binadamu ambao ni ngozi, nikaonyesha ule mfumo wa ndani ile system nzima, afu nikamwambia kuna energy nyuma yake. Hasa wewe ndio hiyo energy. Huyo ndio wewe kamili. Na wewe unaweza kuattract vitu kuja kwako kutokana na jinsi ulivyo uko ndani. Na hiyo energy inaweza inabadilika muda wowote, maana haina form, haina umbile maalum, japokuwa ndio itachorwa kuonyesha kuelekeana na jinsi umbo lako la kimwili lilivyo, lakini wewe kule unaweza uka-expand, yani ukajaa. Kama ukiwa katika fomu ya upendo utajaa upendo na uta-attract upendo zaidi. Ukiwa katika fomu ya chuki, si nimesema wewe ni nguvu, energy. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyokuwa, ukiwa ni huzuni basi utajaa, aura yako yote itajaa huzuni na utazidi kuvuta huzuni zaidi. Sasa tunaposemea kuhusu self love, kujipenda mwenyewe, ili ile nguvu yako ndani yako iwe kubwa kutokana na jinsi ulivyo, inabidi ujiongezee, uwe na utaratibu fulani fulani ambao utakusaidia kukuza ile furaha, amani, upendo ndani yako, yaani kukuza ile positivity ndani yako. Tunatofautiana, kuna wengine wao kufeel upendo katika hali ya kimwili, yaani mpaka mtu ajihisi kwamba sasa ninapendwa, ni mpaka labda aguswe, akumbatiwe, apetiwe petiwe vile ndio anaona kwamba ninapendwa. Mwingine yeye mpaka labda mawasiliano yakiwa mazuri sana, meseji nyingi, anapigiwa simu sana, yaani ile mtu anakuelezea I miss you, I love you, wewe ndio unaona kwamba unapendwa. Na mwingine yeye labda zawadi, akipewa zawadi nyingi, akitolewa out, yaani vitu kama hivyo vinamfanya ajione sasa kweli ninapendwa. Kwa hiyo tunatofautiana, wengine wanataka vyote hivyo, lakini vinazidiana. Kuna yule ambaye anataka kimoja zaidi. Kwa kila mtu na staili yake ambayo anaona nikipata hichi kweli ninapendwa. Na inakuwa ni lengo la wengi kuangalia kwamba akishaanza mahusiano, ukiwa na mahusiano na mpenzi wako, unaangalia mpenzi wangu akinipa hiki ananipenda. Na kama asipokupa, wewe unaona haupendwi. Asipokupigia simu sana, unaona haupendwi. Unataka upigiwe simu labda mara 5 kwa siku. Akipiga mara moja, unahisi kama vile hupendwi. Kwa hiyo ndo hapo na negativity zinaanza, wasiwasi na kuanza kuuliza maswali, malalamiko, kubishana na vitu kama hivyo. Lakini mwanzo inaanzia pale mtu unataka upendo, unatafuta ile furaha ya kupendwa. Ndio maana katika mchakato huu mwishowe unajikuta mambo yameharibika kabisa. Sasa kama nilivyosema, ukiwa kwenye mchakato wa kutaka kupendwa, ili ujisikie vizuri, maana hivyo ndio jinsi ambavyo binadamu tumeumbwa. Ili tuwe na amani, tujisikie vizuri, inabidi tupate upendo. Yaani hiyo ndo lengo kubwa la kwanza kabisa, ni kupata upendo, kufeel upendo ndani ya nafsi zetu. Ukipata upendo utajisikia furaha, utajisikia amani, utapata hali ya utulivu wa nafsi. Na hilo ndo lengo kubwa kabisa la mwisho, kupata amani, ile peace. Sasa ukiwa na huyo mtu ambaye unaona huyu akifanya hiki na hiki nitajisikia hivi na nifikie lengo langu la kuwa na amani. Kwa maana asipofanya hivyo, asiponipa zawadi, asipopiga simu, nakosa utulivu ndani ya nafsi yangu, nakosa amani, nakosa furaha. Yes, afu mwishowe sasa unavurugika huko ndani. Badala ya kuwa na amani na furaha, sasa zinakuwa ni huzuni, hofu, wasiwasi wa kuachwa na vitu vingi vingi, inakuwa ni negativity zinazidi kujaa. Kwa hiyo hicho ninachokimaanisha kwamba nafsi yako inakuwa imejaa negativity kutokana na mazingira ambayo yametokea nje yako, ukayaruhusu yaingie ndani ya nafsi afu yakaharibu. Kwa hiyo sasa inabidi ujifunze self love, ujifunze kujipenda wewe kama wewe, ili uweze kuattract vitu vingine. Hata kama vinavyotoka nje kuja kwako ni vibaya, lakini wewe kama wewe uweze kujiprotect ndani yako kwa kujipatia upendo mwingi sana, na aura yako ijae upendo, ijae furaha, Yaani uforce hivyo vitu vitokee ili uweze kuattract zaidi. Kama nilivyoambia kwamba ukiwa umejaa huzuni utaattract huzuni zaidi. Ukiwa umejaa furaha, upendo, utaattract hivyo hivyo. Utaattract kile ambacho kimekuzunguka kwenye aura yako au kimejaa kwenye aura yako. Kitu cha kwanza kabisa katika kuukuza upendo ndani yako ni usijisemee mabaya. Hilo kila mtu ameshajua mpaka sasa hivi nadhani. Ni kosa kubwa sana kujisemea mabaya. Always jiongelee mazuri. Usijisemee, mimi msaulifu, mimi mjinga kweli. Yaani hayo maneno yanatumika kama vile ni maneno ya kawaida lakini sio mazuri. The more unavyoyasema, the more utakuja kuyaamini, alafu the more utapata results za aina hiyo hiyo. Kwa hiyo usijiongelee vibaya. Usijione wewe ni mpuuzi, maana aliyekuumba mwenyewe hajakuchukulia poa, lakini unaanza kujichukulia poa wewe mwenyewe. Ukijichukulia poa, lazima pia na yule unayemtaka wewe atakuchukulia poa, na wale wanaokuzunguka wewe watakuchukulia poa. Ukijitukana, ukajisemea vibaya, labda wewe unajiongelea katika ile utani na nini, lakini ukiongea ile unamaanisha mara kwa mara, unatengeneza. Kitu kingine unatakiwa ujitreat, ujipe vile ambavyo unavitaka. Vile unavyohitaji upewe na mtu, sasa uanze kujipa mwenyewe. Mfano kama wewe furaha yako au kuhisi, kufeel upendo wako kwako ni pale mtu akikupa zawadi. Usikae unasubiri mpaka mtu akupe zawadi. Anza kujinunulia zawadi mwenyewe, kujitafutia zawadi, anza kujispoil. Unapenda baby akununulie saa, kaanze kujinunulia saa wewe mwenyewe. Kajinunulie saa vaa, alafu utashangaa naye siku moja anakununulia saa. Lakini usikae hivi hivi una complain, hunipi zawadi, ninunulie saa, nifanyie hivi na hivi. Hiyo ndo tatizo linapoanzia. Maana na yeye yani inakuwa ni negativity kama nilivyokuambia. Kitu kingine, kama unapenda kuwapewa maneno mazuri, kuambiwa I love you, kutumiwa text nzuri, kuambiwa umemisiwa, anza kujiambia wewe hayo maneno. Amka asubuhi, jiangalie kwenye kioo, ongea na wewe si ndio wewe uko ndani, anza kuongea na mwili wako, yani jiongelee kuhusu mwili wako. Jiambie kwamba I love you Nina, wewe ni mzuri Nina, naomba siku moja nitoke out na wewe, you see, nafurahi kuwa na wewe, nita spend the rest of my life na wewe, una roho nzuri, una huruma, unafanya, yani jiongelee mambo yako yote yale ambayo unayapenda, jisifie, jisifie, jiangalie kwenye kioo. Lazima ujipende, maana sasa usipofanya hivyo wengine hawezi kuona hivyo. Lazima wewe uanze kujinotice, alafu uikuze ile aura yako ijae, yani aura ijue kabisa kwamba wewe unajipenda, na yenyewe ita attract vitu ambavyo vitakuletea furaha zaidi, vitakuletea upendo zaidi. Yani aura itakuletea furaha na upendo zaidi. Kwa lazima ujiongelee, ujiangalie, ujipende, usijikosoe. Maanake vile ulivyoumbwa kuna sababu. Ukijipenda wewe, hata kama unaweza kuona sijui una tatizo sehemu fulani, sasa ukiona hilo tatizo, anza kuliongelea tu kinyume chake. Kama unajiona sijui uko na tatizo, labda una mashavu mabaya, sasa anza kusema nina mashavu mazuri, I'm so beautiful, I'm so handsome na nini. Utakavyojiongelea hivyo, mwisho wa siku fikra zako zitaamini hivyo. Na zikishaamini, hiyo nguvu inakuwa ya kujipenda na itavuta upendo zaidi kutoka kwa watu wengine. Sema kwamba Nina, wewe ndio type yangu, okay? Maana wewe ni self ndani yako unamuongelea Nina yule, sasa unajiongelea wewe mwenyewe kwa jina lako, yule ambaye yuko nje kwenye hali ya kimwili. Unamwambia kwamba wewe ni type yangu, nitakuwa na wewe siku zote, na watu wengine wanakupenda sana. Hata nani sasa una mention, unamtaja yule mpenzi wako. Kama ni nani tuseme sijui Gwamaka au Steve, jina lolote, kama ni mdada mkaka na tutaja kama ni Mwajuma, ni nani, unamtaja jina la yule mpenzi wako kwamba Gwamaka naye anakupenda pia, anaenjoy sana kuwa na wewe, huko alikuwa anakumiss.
Yaani unajisifia hizo lipsi zako zilivyo, oh, atakuwa amezimisi sana. Yaani anakuona wewe ni wa thamani sana. Hivyo hivyo, nakumbuka na maneno ambayo mpenzi wako ambao ameshawahi kukuambia. Pia yaseme hapo, endelea kuyaongea, maana kama yeye aliona kwamba wewe una macho mazuri, wewe kwa nini uanze kujishuku kwamba wewe mimi sina? Sema kweli wewe una macho mazuri, hata Steve aliona, akasema hivi na hivi na hivi. Kama ni mkaka na wewe unajiangalia, umeshavaa, unataka uende kazini, jiseme kwamba oh, I'm so smart, niko safi na najikubali sana. Yaani unaongea sana mwili wako, unaweza ukasema nakukubali sana mshikaji wangu. Hivyo wenyewe unajua jinsi ya kuongea. Unajisemea, unasemea jinsi ulivyo. I hope nikiwa nasema hivi mnanielewa. Unajisifia, unajikubali, haijalishi wewe mwanamke, mwanaume, wote lazima uanze kujipenda wewe. Usipojipenda hakuna atakayekupenda. Ukiwa unajichukia kila mtu atakuchukia, kwa sababu unajua kuna watu wana hiyo tabia ya kuji underestimate, yani wanajishusha sana, wanaona kwamba wao hawafai. Unaanza kujicompare wewe sijui na mdada gani au mkaka gani. Usijicompare. Wewe uko very unique, uko peke yako duniani, hakuna kama wewe. Yaani sifa zako ni tofauti na za wengine. Hata kama mtakuwa mnafanana, lakini kuna utofauti. Hata uongeaji wako tu utakuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo usije ukajicompare wala ukajichukulia poa. Siku zote wewe jione wewe ni wa thamani, jiongelee vizuri. Kuza aura yako, ijaze aura yako upendo, ijaze furaha, jaza amani, yani jaza kujiamini, jaza ile mamlaka ulionayo, hivyo unavyotakiwa ufanye ili uweze kuattract upendo kutoka kwa watu wengine, uweze kuattract vitu vyote vizuri kutoka huko kwa huku duniani, yani vije kwako. Kujipenda pia ni kufanya mazoezi, kuwa na afya nzuri. Kwa sababu kama unajipenda na unapenda mwili wako, basi utauthamini, hautauachaacha tu. Sometimes fanya diet kidogo, utengeneze mwili vizuri. Fanya mazoezi, utengeneze shape yako vizuri. Unajipenda. Wewe mwenyewe unapenda wakaka wazuri, unapenda wadada wazuri. Sasa unapenda wakaka wazuri na wadada wazuri, maana walijipenda, walitengeneza figa zao, walitengeneza kakaa vizuri. Na wewe tengeneza. Sisemi kwamba ujibadilishe, usijikubali, ulijikubali, lakini kama kuna the way unaweza ukafanya kujitengeneza ukawa bora zaidi kiasi kwamba hata mwenyewe ukijiangalia unajikubali, fanya, kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Na hata hizo diet, hata hizo kupunguza miili, labda kama mtu ni mnene sana unataka upungue kidogo, kila kitu pia kinaanzia kwenye mind. Kama unafanya diet huku unafikiria kwamba mimi siwezi kupungua, mimi siwezi kupungua, hupungui kweli. Ndio maana kuna watu wengi wanasema wanahangaika, hata kunywa dawa hii, atafanya mazoezi, atafanya hivi, lakini hapungui kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye mind. Lazima aone, hata kama huoni kama unapungua, lakini ukijiangalia kwenye kioo uanze kuona jinsi ambavyo shape yako imepungua, uanze kuona jinsi ambavyo nyama zimepungua. So unajiangalia kwenye kioo unaona kwamba he, nina minyama hivi siwezi kupungua, na haupungui kweli. Ukijipenda utajilisha chakula kizuri. Usile tu ili mradi unakula, jilishe vizuri, kula chakula ndio, lakini usisahau kula matunda, usisahau kula mboga mboga. Hivyo vitu ni vya muhimu sana. Usivichukulie poa pia, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinaenda kujenga mwili wako vizuri, na mnafahamu kabisa matunda na mboga mboga ndio ambazo zinakinga mwili na magonjwa na vitu vingine vingine. Hivi ni vyakula ambavyo ni healthy in short. Yaani kula vyakula ambavyo ni healthy, ambavyo ni vizuri kwa ajili ya afya yako. Ndio kujipenda huko. Sio kujipenda kula burger, pizza na nini, chips sana. Ndio kula mara moja mkula, lakini jipende zaidi. Ukijipenda utajinyima vingine ambavyo unaona sio muhimu sana kwenye mwili wako. Utaweka vile ambavyo vitakufanya uzidi kuglow, uzidi kuwa young, uzidi kuwa ni usizeeke, usijinyweshe pombe sana, usiuharibu mwili wako. Jipende, jiweke vizuri, ili sisi tukikuona tukupende ndugu yangu. Usisahau kumeditate. Kumeditate, ukae peke yako sehemu uliotulia, hakuna kelele, uweze kuingia deep kwenye fikra zako, ufikirie mambo, uyachambue, uyapembenue, Pambanue, pembenue, whatever the case, lakini ufikirie mambo vizuri, uyape upembuzi mzuri, alafu ufanye maamuzi mwenyewe, uwe na maamuzi. Sio kila kitu mpaka ukaulize, uamuliwe na watu wengine. Hapana, wewe mwenyewe ufanye maamuzi. Sali, sali, kusali ni muhimu sana. Maana ndio vitu ambavyo tumekuzwa navyo toka wadogo mpaka sasa hivi. Kwa ni muhimu kusali. Ukiamka asubuhi, mshukuru Mungu, umeamka, mshukuru Mungu kwa siku njema. Yaani vitu hivyo vinakupa nguvu na vinajaza kitu kipya kwenye aura yako. Tofauti na ukiamka uanze kufikiria tu bibi hajakutumia message. Amka sali, amka shukuru Mungu, amka meditate, ifurahie siku, furahia kuwepo duniani, furahia ni maisha yako. Maana hayo maisha ndo haya, hauna mengine. Hata ukijinyima raha, ukakonda, ukalia kila siku kisa baby, ukafa. Baby anaendelea kudunda tu duniani, yeye hana shida. Kwa hiyo jipende, penda na maisha yako. Okay, nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri kuhusiana na hili swala la kujipenda. Na kikubwa ambacho hutakiwi kusahau ndio hicho kwamba kama umejiona wewe uko na negativity sana juu yako wewe mwenyewe, basi andika. Kuandika ndio kutakao kukusaidia kwa sababu utaamka asubuhi, karatasi lako liko hapo, kama ni diary utaisoma, jioni utaisoma. Yaani hautapata uvivu wa kuanza kuwaza. Utakuwa kazi yako ni kusoma tu, na taratibu fikra zako zitabadilika na utaanza kujipenda tena. Lakini kikubwa unatakiwa umwangalie huyo mpenzi wako. Nazungumzia kuhusu kujiamini. Kujiamini kutakufanya watu wakupende sana. Kujiamini ndo kila kitu. Kujiamini ndo silaha kubwa. Ukijiamini hamna kitu utakachokishindwa kukifanya. Huyo mpenzi wako unampenda sana sana, japokuwa yeye anakukwaza sana. Ni kwa sababu anajiamini. Hakuogopi. Hakuogopi hata kidogo. Wala haogopi maneno yako. Wala haogopi chochote. Ndio maana unampenda kiasi hicho. Kwa hiyo ukitaka na wewe upendwe kiasi hicho, lazima uanze kujiamini. Uache kuogopa, acha hofu, acha kujichukulia vibaya. Anza kujifikiria mazuri na kujijazia mazuri kwenye aura yako. Yule mwenzako umeshamjaza mengi mazuri. Umemwambia maneno yote. Tena wewe ndio ulikuwa unasaidia kuikuza aura yake. Kwa hiyo akikaa tu akikumbuka maneno yako anazidi kujiona yeye ndo yeye. Hakuna mwingine tena kama wewe. Na ndio maana tunafanya challenge ili kupunguza kidogo ile confidence yake aliyokuwa nayo. Maana alikuwa ana overconfidence. Anajiamini kupitiliza inapokuja swala lako. Maana anajua hata kufanya nini umeshamwambia kwamba hakuna kama yeye duniani. Ndio maana tunafanya challenge. Sasa na wewe uanze kujiona kwamba hakuna kama wewe duniani. Uanze kujiona wewe ni mzuri, ujione kwamba unafaa, unastahili kupendwa, na uone kabisa kwamba wewe yule ni kitu kidogo sana kwako. Umuone kwamba yule, yaani uanze kumuona yeye anavolilia upendo wako. Umuone yeye anavong'ang'ania kuishi na wewe, kuwa na wewe. Badala ya kujiona wewe unang'ang'ania kuwa na yeye, yaani uone kinyume cha kila kitu. Hapo ndipo unavokuza hiyo confidence, unaongeza kujiamini kama nilivyosema, na aura yako inazidi kukua upendo, mwisho itamfikia hadi na yeye. Kwa hiyo atajiona yuko weak, ataanza sasa kulilia upendo wako kama vile ambavyo umeona kwenye fikra zako. Kwa hiyo na yeye akirudi basi sasa yeye ulimsaidia kukuza aura yake kwa kumwambia sana. Lakini sasa inavyokuja kwenye issue yako kuhusu yeye, kwa sababu yeye tayari ulishamkuza, ndio maana inabidi ukate mawasiliano ama upunguze sana kumwonyesha unampenda, then wewe mwenyewe uanze kujaza upendo kwenye ndani yako, kwenye nafsi yako na kwenye aura yako kwa ujumla. I hope mtakuwa mmenielewa. Then nategemea maswali, nitawajibu maswali yenu. Ni muhimu sana ukiwa unatembea, tembea kwa madaha, kwa maringo, yani ujue kabisa kwamba una aura imekuzunguka dia. Kwa hiyo ukitembea kwa kujiamini, Unaamini, unajijua kabisa aura yako imejaa furaha, imejaa upendo na ina attract watu. Kwa hiyo unatembea kwa kujiamini kabisa, unajua kabisa nina sasa niko kwenye process ya kuattract watu. Na hata yule Steve wako pia na yeye unamuattract kwa style hiyo. Yaani jiamini in short, jiamini sana, usimwogope mtu. Hata wewe bibi yako usimwogope, usimwogope kumwambia chochote. Hawezi kukuacha endapo ukimwambia kitu unachojisikia kumwambia. Kwa sababu yeye mwenyewe amekwambia mengi na haujamwacha. Kwa hiyo kufunguka hakufanyi mtu akuache. Unasema imagine tu unasema vitu vyako sio katika hali ya ugomvi. Unasema in a very positive way, katika hali ya kujenga na kufanya mtu akuelewe. And then unajiamini kwamba nikimwambia ataelewa. Usiogope, maana ukiogopa ndio mwanzo wa mambo kushindikana. Hata kwenye hivyo vitabu vyetu vya dini vimeandikwa sana. Nikitolea mfano wa Biblia tu, hiyo neno usiogope limeandikwa sana. Usiwe na hofu, jipe moyo, sijui nini, yani maneno ya design hiyo yale ya kuencourage. Ile encouragement ya kutia moyo. Ile kutia moyo sio kwamba unaambiwa tu ili utiwe moyo, unaambiwa kwa sababu it's real. Ukifanya hicho kitu usipoogopa mambo yanakaa vizuri. Ukijipa moyo kwamba nitaweza, utaweza kweli. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mshindi, maana yake utashinda kweli. Sio kwamba unaambiwa tu just to kutulizwa nafsi, hapana. Unaambiwa kwa sababu ukifanya hivyo inawezekana kweli. Kwa hiyo tatizo kubwa sana ambalo tunalo wanadamu ni hofu. Maana kinyume cha imani ni hofu. Faith, fear. Lakini watu wengi wana hofu, hofu ya kila kitu. Lakini tukiweza kuishinda hofu, tumeshayawini maisha. Basi, kuishinda hofu kwenye kufanya mambo yetu, kwenye kuishinda hofu kuhusu kitakachotokea kesho. Ndio kama hapo ninapokuambia usiogope, fanya hivi na hivi na hivi, bibi wako atarudi. Lakini utafanya, baada hapo utaanza kuwaza, hivi atarudi kweli? Kusema tu kwamba hivi atarudi kweli, tayari hiyo ni hofu. Kwa hiyo lazima uishinde hofu, na utaishinda hofu kwa kujiamini. Na ambalo na hayo niliyosema, kitu kingine ni kwamba unaweza ukaandika. Maana huwezi kuwa unakumbuka kila siku kujiongelea vizuri. Kama utaweza kujiongelea kila siku it's okay, lakini kama utashindwa, andika mambo yote mazuri kuhusu wewe, jinsi unavyojipenda, unavyojithamini, jinsi unavyoweza kuattract vitu na watu. Unasema kabisa navuta pesa kutoka kila sehemu, navuta hiki, nafanya hii, yaani vyovyote unavyopenda, namvuta bebi wangu aje na nini, unaandika. Alafu utakuwa unasoma kila asubuhi na kila usiku. Kwa hiyo utakuwa na vitu vingi vya kuandika utakavyoweza wewe mwenyewe na utakavyopenda. Alafu utakuwa unavisoma.
Okay, sasa kama umelielewa na kulipenda somo, comment hapo chini niambie kama umelielewa. Kama kuna kitu hujaelewa basi uliza hapo kwenye comment. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili wafikie watu wengi. Asante sana.